Lakini tatizo haswa halikuwa kwako bali lilikuwa kwa mtoto. Safari ilikuwaje na mtoto alikuwa na tatizo lipi la moyo?
Kwa jina naitwa Grace Njuguna, nimetoka eneo la kati la Kenya pale Thika. Na nilipomzaa huyu mtoto wa pili nilimzaa na shida ya moyo, ambapo alikuwa na shida ya shimo la moyo, Tundu la moyo.
Tundu.
Na health wise the kid was so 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 sick because she had retarded growth, whereby we went to hospitals on and off. I didn't know her condition until finally I went to Thika Level 5 hospital,
Mami, usishike nywele ya mam, tumpatie time aongee, sawa? Ehe, ukaenda hospitali ya Thika
whereby the senior doctor told me that the kid has got a problem with the heart and therefore was referred to Kenyatta National Hospital, where I had treatment for several months with the kid. But finally I ended up in Karen Hospital, where she was operated on open heart surgery.
Kwa hivyo hii open heart surgery, kama umeweza kumsikiza Daktari Halif katika makala ambayo tulikuwa nayo, amesema sana sana ugonjwa huu wa tundu la moyo huwa ni haya magonjwa ambayo tunaita magonjwa ya kurithi. Labda sasa kuna mtu kwenu ama familia amekuwa na ugonjwa huu mbeleni.
Tumejaribu kuangalia kwa familia yangu, hapana mtu ako na hilo shida. But this was a congenital problem. She was born with the problem.
Naam.
Yeah, nilipomzaa alikuwa na hiyo shida, na that's why I was told that she has to be operated on for the problem to get over.
Ilikuwa vipi kwako wewe kama mama umezaa mtoto lakini unamwona mtoto huyu hakui kama watoto wengine na baadaye unagundua kwamba ako na shida ya tundu la moyo?
Safari hii haikuwa rahisi. It was so traumatizing. First of all, I lost my job because the kid was to be admitted on and off. She was in hospital. She could not eat well. Alikuwa na hema sana.
Naam.
Akiwa mdogo, akifanya kazi kidogo ama kucheza, moyo unapiga, ana hema sana.
Moyo unapiga.
Lakini nashukuru Mungu sababu nilipojua shida yake kamili na nikafuata agizo la daktari na kumpeleka Karen Hospital. Hapo ndipo Mungu alinisaidia na mtoto akatibiwa.
Na mtakuwa narudi kwako Grace Njuguna. Nikielekea kwako David Macharia, wewe ni mfanyi biashara na umenijulisha hapo awali kwamba tatizo lako lilikuwa ndani ya valves. Na kama umesikia Daktari Halif amegusia pale akasema sana sana huwa hatutambui tatizo letu, na watu ambao wanaathirika na valves unapata kwamba ikikawia kwa muda mrefu inabidi wafanyiwe upasuaji. Kwako ilikuwa vipi? Je, ulifanyiwa upasuaji ama ulipata tu tiba ya dawa?
Asante Frida. Mimi yangu ikuwa kama ya Ann. Shida yangu ilikuwa rheumatic valve infection. Nilizaliwa, sikuzaliwa nayo, but ilikuja kunishika nikiwa around 18 years, 17 hapo. Ilikuwa my mom, according to yeye venye aliniambia nikiwa mdogo nilikuwa na shida ya sore throat. But yeye hakuwa anajua, na mi nimetoka Dandora, nimelelewa Dandora. So my mom amenilea akiwa tuko kwetu tuko watoto wanne. Amenilea akiwa single mother. Zikinisumbuanga zikiishanga na kohoa, but venye nilifikishanga miaka 17 hapo ndipo sasa shida ilinikujianga. Juu nilianzanga kuhema, unapata siwezi enda mahali parefu, distance refu, na kohoa usiku silali, na kohoa, nashikwa na joto. So bado my mom idea ni chemist ama hizi hospitali tu za mtaani ama ndimu na tangawizi na saumu, alikuwa ananichemshia, anachemsha, anabonda bonda, anachemsha, ananipea.
Ama ndimu na tangawizi. Naam.
Ananiambia kesho asubuhi ukiamka utakuwa vizuri, lakini usiku ilikuwa mrefu. Usiku ilikuwa mrefu sana. So niling'ang'ananga hivyo, nikaendanga kwa hospitali fulani, nikaenda nikaambiwa niko na TB. Na nikaanzisha medication ya TB, of which hiyo I think hiyo problem yuko imejificha kwa sababu hiyo hospitali walipiga mpaka x-ray. Na x-ray according to wao venye waliangalia lungs venye zilikuwa, waliniambia ni definitely ni TB. So nikaanza medication ya TB.
Kwa hivyo sasa umejaribu dawa kadha wa kadha, ukajaribu saumu, hivi sasa umepatikana na ugonjwa wa TB.
TB.
Ilikuwaje ndio ukapatikana sasa uko na ugonjwa wa shida ya valve?
Nililemewa. And my mom alihave kunipeleka Alikuwa na marafiki ambao walimwambia, walimuadvise, peleka huyu mtoto Kenyatta. So nilipelekwa Kenyatta Hospital. Hapo ndipo nilienda nikapimwa, nikapatikana na heart disease.
Naam.
It was around 2012. So Kenyatta, shida ya Kenyatta ilikuwa waliniambia yes, niko na shida ya valve, niko na shida ya open heart, niko na shida ya infection ya hiyo valve na already iko destroyed kwa sababu nikaa nimekuwa na hiyo ugonjwa.
Kutoka kitambo.
Na daktari wakaniambia hiyo haiwezi kuwa replace, hiyo haiwezi patiwa dawa juu kuna venye inaweza kuanga, kuna venye inakuwa na infection, unapewa medication inakuwa sawa, hiyo infection inakufa, but yangu ilikuwa very destroyed.
Kwa hivyo suluhu ikawa ni lipi kwa sababu ya muda?
Nikaambiwa lazima inge replaceiwa.
Naam.
Yeah, so nikaambiwa lazima ireplacewe na Kenyatta at that time waliniambia list yao kulikuwa na wagonjwa wengi wenye wanafaa kufanyiwa operation na daktari si wengi.
Wa moyo. Naam, shikilia tu hapo David Macharia. Kama ulivyosikia Macharia amegusia kwanza, wagonjwa wa moyo ni wengi na madaktari ni wachache. Na kuna haya madai ambao watu wanasema kwamba hapa nchini Kenya hawezi pata tiba kutokana na ugonjwa huu ama magonjwa na maradhi ya moyo. Kwako tiba uliipata hapa Kenya, umegusia kwamba Karen Hospital, sijui kama kwako pia ni vile vile Karen Hospital. Kwa hivyo utaambiaje Wakenya wenzetu ambao pale nyumbani wanadhania tiba Kenya haipo?
My fellow Kenyans, kuna madai ya kwamba hapa nchini hakuna matibabu. Kwa kweli, in the very first place nilikuwa nimeamini because I visited several hospitals there before and I was told my case was to be solved in India. But it finally came after Kenyatta.
Naam.
I got a connection to Karen Hospital.
Ndio ukapata daktari huko.
Ndio nikapata daktari huko ambaye alini advice na akanitia moyo, akaniambia ya kwamba this is just a condition and it will be over. And I was strong and I followed the procedure of Karen Hospital until my kid was done open heart surgery.
Na ako sawa kabisa, na hema vizuri, kila kitu kiko sawa.
In fact, huyu mtoto hakuwa anakua. She was not growing, she had retarded growth.
Ana miaka mingapi?
Kwa sasa ako na miaka 3. Ukiangalia afya yake ameimprove kabisa.
Hata mtu hawezi sema kama alikuwa ni mgonjwa. Mwelekezi wangu ananijuza hatuna muda kabisa, lakini hili ni swala ambalo tutazidi tu kulichimbia, lakini kwa sababu ya muda, labda ni maisha ambayo tunaishi hivi sasa. Watu wanakula vyakula fast food, fries kila siku tunakula vyakula ambavyo vina mafuta. David, umenitajia kwamba wewe kila siku lazima ufanye zoezi. Zoezi lina muhimu gani haswa kwa mtu kama wewe ambaye umefanyiwa upasuaji wa moyo?
Zoezi ni muhimu kwa sababu ni tempting sana kukosa kula hizo junks.
Ukweli?
Ni tempting sana kukosa kula hizo junks. So at the end of the day utaenda na siku itaisha kama hujazikula, na ukizikula baada ya kuachia mafuta ijifungilie kwa mishipa, ni heri kufanya exercise.
Naam.
Na ukifanya exercise, mishipa ikijifungua utakuwa na afya.
Naam, tungependa sana kuingia hata mitandaoni mtazamaji, tuangazie taarifa ambayo mmetuandikia, lakini muda ndio huo umeyoyoma na hatuna budi kufikia hapo. Na kufikia hapo basi, mpenzi mtazamaji, nakwambia taarifa zetu za jukwaa la KTN tumekamilisha. Mwenzangu Mary Kilobi atakuwa anaungana nasi ndani ya taarifa za KTN leo, na kwa wageni ambao mmetafuta muda mkakuja hapa katika studio zetu za KTN News, shukran kwa kikosi kizima cha KTN News, asante kwa kufanikisha taarifa hizi. Langu jina ni Frida Mwaka, kesho pia ni siku.